Siasa kuelekea katika mashindano hayo. Wewe kama mmoja ya wajumbe wa timu hii umejiandaje na timu kuelekea katika mashindano hayo siku ya kesho?
Timu imejiandaa vizuri kwa mashindano yanaanza kesho, ndio yanafunguliwa rasmi. Lakini tunacheza sisi tarehe 22 Jumatatu. Tunacheza kwenye uwanja wa Magereza. Timu inajiandaa, ndio tuna mechi mbalimbali za kirafiki ambazo tunazifanya hapa. Hii hapa mojawapo ya mechi ya kirafiki kuangalia timu yetu tumekosa, labda tunakosea wapi kabla tujaanza mechi ambazo za mashindano ambao Wazazi Cup ambao kesho yanaanza rasmi kwenye uwanja wa Bandari. Mgeni rasmi ni naibu waziri mkuu Biteko.
Naam, nyie mnacheza uwanja wa Magereza, uwanja wa Magereza upi? Kwa mpenzi anatamani kuja kuwaona siku ya Jumatatu.
Kuna uwanja wa Magereza kule, uwanja Ukonga kule, kuna uwanja za magereza za ndani. Ndio mashindano hayo yatakuwa yanafanyika mkoa mzima wa Dar es Salaam. Kuna viwanja vimechaguliwa kama sita. Mmoja wapo ni uwanja wa Magereza, kuna uwanja wa Tandika pale chuo cha Bandari. Ushaelewa? Kwa hiyo mashindano yanaanza rasmi kesho, anafungua naibu waziri mkuu. Kwa hiyo yanaanza rasmi kesho. Baada hapo kunakuwa na mechi mbalimbali kwenye viwanja tofauti tofauti, ambayo timu ya jimbo la Ilala itafanya mechi yake tarehe 22 ambayo ita uwanja wa Magereza.
Leo mpo na friend match, mechi ya kirafiki dhidi ya wapinzani wenu. Unaitabiria nini timu yako siku ya leo na unatamani uone nini kikifanyika leo?
Mara nyingi mechi za kirafiki unatakiwa ujaribu wachezaji wote ili waone. Lazima uangalie kila mchezaji, alafu kisha waangalia ndio utapanga first 11 ya mechi ya Jumatatu.
Bwana Norman Mwaibula, kwa kumalizia. Wengi wanafahamu wewe ni shabiki wa Yanga lialia. Lakini Yanga Day inakuja. Lakini Yanga wapo South Africa wanatibua huko dhidi ya timu kutoka Ujerumani. Wewe kama shabiki unaiongeleaje timu yako Young Africa pamoja na usajili wake?
Mimi nilichokipenda pamoja na mgogoro uliojitokeza siku mbili tatu, lakini uongozi umetulia, wala hujakuta mwenyekiti wa Yanga labda kuzungumza chochote. Maona kinachofanyika, yeye amefuata utaratibu, amepeleka timu za South Africa na timu inafanya maandalizi, na Yanga inatarajiwa kucheza mechi kesho na hiyo timu ya Ujerumani huko South Africa.
Bwana, mimi Norman Mwaibula nikushukuru sana, nikutakia kila la heri katika mambo mengine yanaendelea siku ya leo.